Taji Liundi ni baba wa watoto watano na ni miongoni mwa Watanzania waliokumbwa na mtikisiko wa kiuchumi kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Amepoteza kazi yake kwa 100% kutokana na kazi zake kuwa na mahusiano makubwa na mikusanyiko ya watu. Pamoja na kuwa maarufu kama mshereheshaji nchini Tanzania, alikuwa na kundi la vijana wengi waliotegemea kazi yake. Nao pia wameathirika na mtikisiko huu wa uchumi. Hali hii imemsababishia kuishi kwa kutumia akiba aliyojiwekea wakati alipokuwa akifanya kazi zake.
Kwa kweli COVID imeniathiri sana. Huu ni mwezi unakwenda wa tatu, wa nne. Sijafanya kazi kwa maana ya kwamba sijasherehesha, sijafanya hafla, sijafanya harusi. Kwa hiyo mapato yangu yamekata, na tulikuwa tumetoka katika kipindi kigumu cha mwanzo wa mwaka do. Alafu ghafla hii imekuja kukuta mwezi wa pili na tunakwenda sasa mwezi wa sita, sijafanya kazi kipindi kirefu sana.
Kabla ya COVID-19, maisha ya Taji yalikuwa hivi. Hapa yupo katika moja ya kazi zake akitumbuiza hafla ya sherehe, lakini sasa anatumia muda wake mwingi akiwa nyumbani. Maisha ya COVID-19 hayatosahaulika kwa Mtanzania huyu. Kwa sasa amegeukia uandishi wa vitabu kama sehemu ya kueleza Watanzania machungu ya COVID-19 katika maisha yake.
Mwaka huu natimiza miaka 50. Ilikuwa ni mwaka wangu mahususi kabisa huu. Nilikuwa na hamu nipokeze vijiti vya ujuzi, maarifa, elimu nilionayo kwa vijana na vijana wa rika langu na hata Watanzania kwa ujumla waweze kufahamu Taji ni nani, nimefanya vipi kazi katika burudani, katika vyombo vya habari, katika masuala ya kiafya, kwa mfano mapambano dhidi ya ukimwi. Kwa nini nimekuwa wanaita public figure, yani mtu ambaye nipo katika jamii, naonekana katika jamii.
Kwa sasa Taji anatoa mafunzo ya ujasiriamali katika mitandao ya kijamii kama Instagram na WhatsApp ili kujipatia kipato pamoja na kuwanufaisha kifikra Watanzania katika kuzima machungu ya COVID-19.
Mimi mwenyewe nikiwa mmojawapo wa marketing company, pia tumeweza kuathirika kwa sababu ni kazi nyingi pia ambazo zimeweza kupotea kutokana na janga hili la COVID-19. Lakini kwa upande wa MCs, kwa mfano Taji Liundi, ni watu ambao wao kwa asilimia kubwa ni watu waliokumbwa na janga hili kwa sababu hakuna tena entertainment zote zinazofanyika, hakuna matamasha yanayofanyika.
Kamwe janga la korona halitasahaulika kwa watu wengi ulimwenguni, kwani licha ya hasara kubwa ya kiuchumi, kisaikolojia na watu wengi ulimwenguni kupoteza wapendwa wao, ugonjwa huu pia umetoa mafunzo mengi ikiwemo watu kuzingatia usafi, kuzingatia bajeti na kujiwekea akiba.